Katika taarifa hii, halmashauri ya mji Tarime ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha. Hivyo sasa halmashauri hii imepata hati safi kwa miaka 4 mfululizo. Hati hizo zinaonyesha kuna mfumo imara wa udhibiti wa ndani ya halmashauri. Niwapongezeni sana kwa hilo. Sasa natoa rai kwa baraza la madiwani kuendelea kusimamia management ipasavyo na kuhakikisha kuwa halmashauri inaendelea kupata hati safi na hata kwenye hesabu za mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukupongeza kwa kusimamia utekelezaji wa baadhi ya maagizo yaliyotolewa kwenye baraza maalum lililofanyika tarehe 21 Juni 2023. Halmashauri yako imefanikiwa kuimarisha kamati ya ukaguzi kwa mujibu wa sheria na hivi sasa baraza la madiwani linaendeshwa kidigitali kwa kutumia vishikwambi. Nadhani wote tumekuwa mashahidi. Hongereni sana kwa hatua hiyo. Sasa naliagiza baraza la madiwani kusimamia uuzaji wa viwanja vyenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 464,591,958 na management iwasilishe mpango wa ulipaji wa mkopo wa shilingi milioni 560 uliotolewa na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi katika halmashauri ya mji wa Tarime. Mpango huo uwasilishwe ifikapo tarehe 15 Julai 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa tarehe 14 mwezi wa 8 2023 kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa ilitoa maagizo matatu kwa halmashauri yako ambapo hadi sasa yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Ninaelekeza baraza la madiwani kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha maagizo yote ya kamati ya Bunge na hoja zote za mkaguzi zinafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba zimebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo ya udhibiti wa ndani. Baraza lako linapaswa kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, basi muhakikishe kuwa mnachukua hatua stahiki kwa wakati. Aidha, mnatakiwa kuelekeza fedha za mapato ya ndani kwenye ukamilishaji wa miradi viporo na pia kwenye kuibua miradi mingine. Sambamba na hilo, muwashirikishe wananchi pia kuchangia nguvu zao pale mnapoendesha miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapohitimisha hotuba yangu, ninapenda kutoa maelekezo mahususi ifuatavyo. Kwanza, management ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Pili, ununuzi wa bidhaa, huduma au kazi ufanyike kwa kupitia mfumo wa NeST. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime ahakikishe kuwa Waheshimiwa madiwani na watendaji wanapata mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ya mwaka 2023 na kanuni zake ili utekelezaji na usimamizi wa ununuzi wa umma ufanyike kwa mujibu wa sheria. Tatu, Baraza la madiwani lisimamie utaratibu mpya wa utoaji mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, halmashauri iendelee kutenga 10% ya mapato ya ndani na kukusanya madeni yote ya miaka ya nyuma na kisha kuendelea kutoa mikopo. Kwa kufanya hivyo kutafanya mfumo huu wa utoaji mikopo kuwa endelevu. Nne, ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ninamwelekeza Katibu Tawala Mkoa wa Mara kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo hayo yafanyike ifikapo mwezi Agosti 2024 ili taarifa ya ukaguzi wa ndani kwa robo ya kwanza ya 2024 2025 ijumuishe ukaguzi wa mifumo hiyo. Tumeona hapa sasa hivi serikali inaenda kwenye mfumo wa kielektroniki zaidi. Sasa wakaguzi wetu lazima wawe na technical know-how ya hiyo mifumo na pia wapate access kwenye hiyo mifumo ili waweze kufanya tunasema independent check ya kinachoendelea katika mifumo hiyo. Kuna taarifa kwamba baadhi ya mifumo hata mfumo wetu mpya wa NeST kuna wajanja wameshaanza kuweka mbinu huko. Sasa ni vema wakaguzi wetu wakawa na technical skill set ya kuweza kufanya ukaguzi humo ndani. Mathalan, tunaambiwa yule mtangaza tenda kuna namna anafanya narrowing kiasi kwamba kuna wadhabuni au watoa huduma kadha wa kadha wanakuwa hawapati taarifa za zabuni zinazotangazwa, au akitangaza anatangaza at specific timings na kuwajulisha baadhi ya watu ili some sort of collusion. Hayo tunataka yote yakome, pawe na uwazi, watu au watoa huduma wapate taarifa kwa wakati na kufanya bidding inavyotakikana. Awali mfumo ulikuwa na changamoto kwa sababu watangaza zabuni walipokuwa wanatangaza walikuwa wafanyi narrowing ya maeneo ambayo wanaitangaza hiyo zabuni. Mathalan, unahitaji huduma ya madini ujenzi, alafu unatangaza hiyo zabuni nchi nzima, alafu anabidi mtu wa Rukwa, ikija kwenye implementation anaangalia anatakiwa kupeleka kokoto wapi, anajikuta ni Tarime kijijini wapi pale, anaona hawezi. Akishasema, akishadeclare kuwa hawezi, inaanza sasa kulikuwa na ukiritimba kweli, kwa sababu inabidi utaratibu wa kuivunja hiyo zabuni wa kisheria ufuatwe. Hapo palisababisha ucheleweshaji usio wa lazima. Nashukuru sasa hivi tunapata taarifa kuwa watendaji wengi wameelewa cha kufanya na wanafanya hiyo narrowing.
Umetoa maelekezo yako, na kwa niaba ya halmashauri, kwa niaba ya baraza, Maelekezo yako hayo yote ni maagizo kwetu sisi na tutayatekeleza kama ulivyoyaagiza kwa pande zote, na sisi nakuthibitishia kwamba sisi kama madiwani tutatoa ushirikiano asilimia zote kwa mkuu wetu wa wilaya, kwa halmashauri yetu, kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengine, hata kwa maagizo yako pia tutashirikiana. Lakini pia niwashukuru ofisi ya CAG mkoa wa Mara, niwashukuru sana kwa namna tunavyoshirikiana na tunawapongeza. Manake saa nyingine unaweza ukamwambia mtu, najua bana, hii tai yako haijakaa sawa, akadhani umemchokoza, lakini kumbe unataka aendelee kuwa smart. Kwa hata nyie kuleta zenu hoja sio kwamba hamtupendi, ila mnataka tuendelee kuwa smart. Sisi already ni smart halmashauri ya mji, lakini mnataka tuendelee kuwa smart, na tunasema asante, na endeleeni kutukosoa na kutupa maelekezo kadri, kuturekebisha pale ambapo mnaona hatuko sawa, ili tuweze kwenda vizuri. Na maelekezo yenu ndio yanayosababisha saa zingine tunarekebisha, tunapata hati safi. Na nataka nikuthibitishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wewe mwenyewe umeona ni shahidi na hotuba yako. Sisi tangu tumeingia kwenye baraza letu, kwenye awamu yetu, ni hati nyeupe safi iliyong'aa, na tungekuwa tunaziona hapa tunakuja hapa, wala haina kwamba yenye mashaka wala nini. Na bahati nzuri hata questionnaire ulizotoa hao ndugu zetu, hiyo na yenyewe kuwatii na kuheshimu nayo ni CV, inatakiwa siku moja na wao watupatie hati yao binafsi.
Hawana biashara ambazo utakuta wamezianzisha. Ndio maana tunakutana na hii changamoto kwamba wanawake wenye ulemavu ama wanawake kwa wingi hawajitokezi, hasa na vijana tukiwazungumzia, ni watu ambao tunasema kwamba wako na maisha ya chini sana, na ukiwaangalia wengi si wafanya biashara, na ndio maana tunakutana na changamoto hizi ambazo tunakutana nazo. Cha msingi kinachotakiwa kufanyika ni kuendelea kuwaelimisha vijana, akina mama na makundi ya watu wanaoishi na ulemavu, ni kuendelea kuwahamasisha, kuwatia moyo na kuwapa elimu ya kutosha juu ya kuendesha miradi midogo midogo itakayowapa faida wao na hata jamii ambayo wanaishi nayo.
Ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba fedha za walemavu ni nyingi sana na za vijana, ila wajitokezi kwa sababu wanaogopa. Na hii ni mikopo ya serikali ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia, na hii mikopo haina riba. Unarejesha ukikopa milioni 10, ina maana kila mwezi unapewa mwezi mmoja wa biashara. Baada ya hapo mwezi unaofuata unaanza kurejesha milioni 1 moja. Ndani ya miezi 10 unakuta umemaliza. Lakini pia ndani ya miezi 10.